Juzi vijana walicheza vizuri first half. Amini walicheza vizuri kidogo first half. Second half walicheza vizuri sana, lakini hatukupata ushindi. Leo wamecheza vizuri vipindi vyote, japo kuna makosa yalifanyika na tukafungwa goli za kizembe, lakini bado walikuwa mchezoni, tukaweza kupata ushindi mnono.
Kuelekea kwenye hiyo tournament sasa kocha, huko tunakutana na timu ambazo tayari zishafuzu zaidi ya mara moja na wana ujuzi zaidi ya sisi. Kutokea katika haya mapungufu ambayo tumeyaona, unawaambia nini sasa Watanzania ukiwa kama kocha mkuu wa kikosi?
Wallahi mechi hii imetupa kipimo kizuri, yaani ile ya kwanza na hii ya pili, na tutacheza nyingine na Azam tarehe 10. Nafikiri tutapata kile tunachokusudia. Hizi mbili tulizocheza, ya kwanza tulirekebisha makosa, tumeshinda leo. Leo pamoja tumeshinda, yako makosa tutarekebisha, tushinde na Azam. Baada ya hapo tutakuwa vizuri sana.
Kwa maandalizi ya kikosi, unaweza kusema timu yako iko tayari kwa ajili ya AFCON?
Tunaendelea kuitayarisha, kuna bado makosa especially upande wa defense, tutaiweka sawa, tutakaa vizuri.
Makosa ya makipa yamekuwa yakijirudia. Tumekuwa kwenye CECAFA tumeona matatizo haya, lakini bado tunaendelea kuyaona. Ni kwamba hakuna makipa ambao wanaweza wakapunguza hayo matatizo ama shida iko wapi?
Tuliokuwa tumewatoa mwanzo, tumeongeza wengine, mambo yale yale. Sasa inawezekana tuna shortage ya makipa, lakini so far siwezi kusema wabaya, ndio wametufikisha hapa, na wale wamefungwa magoli ya bahati mbaya. Kadaka umedondoka rebounds, defense wamechelewa, tumefungwa, lakini tutafanya nao kazi, najua tutakuwa vizuri.
Mwalimu, vipi matibabu ya saikolojia kwa yule golikipa ambaye amemtoa, kwa sababu inaonekana anatoka anatikisa kichwa? Mtibu vipi kisaikolojia ili kuhakikisha kwamba kilichotokea ni cha kawaida?
Mwalimu wake ameshaanza, nafikiri tutakaa vizuri, haina shida.